Habari, karibu WikiElimu. Leo utakuwa nami Evelyne Vicent nikizungumzia swala zima la kuongeza njia wakati wa kujifungua. Kuongeza njia wakati wa kujifungua kitaalamu tunaita episiotomy. Ni utaratibu unaofanyika kwa kuchana ngozi iliyo kati ya uke na njia ya haja kubwa. Kuongeza njia wakati wa kujifungua hufanyika ili kupanua uke wa mwanamke ili mtoto anayezaliwa aweze kupita kirahisi. Zamani, kuongeza njia ilikuwa ni jambo la kawaida na utaratibu huu ulikusudiwa kupunguza uwezekano wa kuchanika kwa uke wakati wa kujifungua. Siku hizi hairuhusiwi kufanya utaratibu huu bila sababu ya msingi. Kuongeza njia hufanyika kunapokuwepo ugumu wakati wa kujifungua. Kuongeza njia wakati wa kujifungua kunaweza kuhitajika kichwa na mabega ya mtoto yanapokuwa makubwa kuliko uke wa mama, au kama mtoto amekaa vibaya, kama ametanguliza miguu au matako. Inaweza pia kuhitajika ili kuharakisha mchakato wa kujifungua kama kuna wasiwasi kuhusu mapigo ya moyo ya mtoto. Kabla tu ya mtoto kuzaliwa, mkunga au daktari hutia dawa ya ganzi na kisha ukata mara moja au mara mbili. Mkato huu huwa wa ulalo, kutoka kulia kwenda kushoto au kushoto kwenda kulia. Baada ya mtoto na kondo la nyuma kuzaliwa, mkato huu hushonwa vyema kwa nyuzi maalum. Mkato unaotokana na kuongeza njia hupona bila matatizo na inaweza kuwa rahisi kutibu mkato wa aina hii kuliko mchaniko unaotokana na uzazi. Unaweza kuendelea na shughuli zako za kawaida muda mfupi tu baada ya kujifungua. Nyuzi zinazotumika ni maalum, hazihitajiki kutolewa baadaye. Unaweza kupunguza maumivu kwa dawa na barafu kwa masaa 24 ya mwanzo, ikifuatiwa na kuoga maji ya vuguvugu. Tafiti nyingi zimegundua kuwa utaratibu huu hauna faida yoyote ukifanyika kwa uzazi usiokuwa na matatizo yoyote, na hakuna ushahidi unaoonyesha kwamba utaratibu huu unaboresha tendo la ngono kwa mwanamke. Asante kwa kuwa nami. Kwa kujifunza zaidi kuhusiana na mada hii, tembelea tovuti yetu www.wikielimu.com. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.